Love me for best flavor.
Hili ndio shangwe la Windhoek, na kama unavyotazama hili ndio jengo lao, na kikubwa wanachoshiriki ni maonyesho haya ya 46 biashara ya kimataifa Sabasaba.
Ndio.
Julius Mapunda yeye ndio manager promotion, yani yeye ndo anayeuza Windhoek. Kwanza hongereni kwa shamra shamra na shangwe.
Yeah. Yeah, bwana kweli. Niseme tu kwamba kwa Watanzania wote ambao siku ya leo wamebahatika kutembelea hapa, niseme kwanza karibuni sana kwenye banda la Windhoek kwenye maonyesho ya 46 ya mwaka huu hapa 2022. Na kwenye banda la Windhoek tunakuwa na vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunaletewa Tanzania takriban kila mwaka kwenye maonyesho. Na niseme tu kwamba leo ni kilele. Leo ni kilele kama unavyoona, tuko na Bogoss Musica, tuko na burudani za aina mbalimbali, lakini pia hali kadhalika achana na leo tarehe 7 bado tutaendelea mpaka siku tarehe 13, mpaka tarehe 13, yani kila siku zinavyozidi kwenda tutakuwa na burudani za aina mbalimbali, kuna entertainment nyingi. Niseme tu watu wakaribie banda la Windhoek waweze kuenjoy. Ukiachilia mbali entertainment, bado tumewaletea zawadi nyingi sana. Yani kuna zawadi, naposema zawadi, kuna zawadi ya viti, viti ambavyo huwezi kuvipata dukani.
Zawadi gani zile?
Tuna zawadi za redio Bluetooth speaker zile kubwa. Tuna zawadi za power bank za Windhoek, kofia, t-shirt, grasi, yani tuna vitu vingi. Hali kadhalika ukienda kuangalia upande wa jikoni, tumejipanga kusema kweli, tumejipanga vizuri vyakula kuanzia asubuhi.
Umenoga.
Watu mapema kifungua kinywa, supu wanapata hapa. Unafika asubuhi unataka kuku choma, mbuzi choma, unaipata kwenye banda letu. Mchana unakula chakula ambacho unakihitaji. Baada ya hapo pale promotion inakuwa inaendelea. Niwaambie tu Watanzania wakaribie kwenye maonyesho ya mwaka huu kwenye banda letu la Windhoek Tanzania. Tupo kwa ajili yenu na tumejipanga kwa ajili yenu. Na kwenye stage kama nilivyosema, jana tarehe 6 na leo tarehe 7 Bogoss wataendelea, lakini pia kuna vijana ile timu yenyewe kwanza, ile timu Windhoek Promotion mchaka mchaka, wale vijana wanajitosheleza, yani wamejitosheleza. Ma DJ, tuna DJ G Moses, tuna DJ Kashi, bado kuna ma DJ wengi ambao bado waalikwa watakuwepo kuhakikisha kwamba banda la Windhoek halipoi. Yani sisi ni moto. Laza Windhoek. Niseme tu kwamba kwenye upande wa bia yetu Windhoek kuna wale ambao wanapenda kufuatilia. Kuna Windhoek Premium Lager, tunayo Windhoek Draft. Windhoek Premium Lager ni ile bia ambayo inachangamsha. Unajua kuna wale wanapenda vile vinywaji vyenye kilevi ambavyo vinasisimua, vinachangamsha. Lakini vile vile tuna bia Windhoek Draft. Hii ladha yake ni laini. Kwa wale watu ambao sema mimi sipendi baya kale ka uchachu fulani. Windhoek Draft ni laini. Hata kama inakuwa ni mara yako ya kwanza kutumia kinywaji chenye kilevi, kwenye Windhoek Draft haikupi shida.
Kiasi huyo.
Tuko vizuri sana. Karibuni wa Tanzania kwenye banda la Windhoek kwenye maonyesho haya.
La mwisho kabisa Julius, kauli mbiu wanasema biashara na uwekezaji, kauli mbiu ya maonyesho haya. Hii kauli inahusiana vipi na nyinyi hapa mnavyofanya kazi zenu?
Yaani tayari tunapoongelea kampuni ya Mabibo Beer kupitia brand ya Windhoek, yani tayari unapokuwa tayari unafanya kitu katika nchi yako na bado unaweza kuwaajiri Watanzania wenzako, bado unalipa kodi kwenye serikali, yani tunachangia maendeleo ya taifa letu, bado tayari tuko pamoja. Ndio maana tunasema kwamba Windhoek kama Windhoek kwa Tanzania tuendelea kubaki kusimama kama Windhoek. Karibuni sana Windhoek ndo hii hapa, banda letu ndo hili hapa, shangwe burudani zote zipo kwa ajili yenu.
Ubuyela ngibe yingane, abafana bangikhula inhliziyo ngcono ngidedela amathuke. Into.